Clothespin.
Mambo kanambo.
Comedy drama pan Congo. You know about
Wa wa. Wa. TJ. Ujai improve. Watu wa Nairobi ni wamisi sana. Geukia mwenzako mwambie Tricky sana. Madam hi. Mlisikia huyu mdozi alikuja huku Kenya alikuwa anaitwa Jack Ma. Tulifuatilia tukapata kumbe jina yake ni Jackson Marenge. Venye alipofika Kenya aliambiwa arenge hiyo renge. Simsumbue. Noma ya Jack Ma hawezi msalimia hiyo hi. Ati hi Jack. Polisi angekushika akidhani unataka kumhijack. Mko fiti lakini ni kabaridi ama? Mko na kabaridi msijali. Eka kabaridi ka Nairobi sijui utakafanyia nini. Jua kanaweza endelea hivi venye tunaendelea hivi, venye tunangoja kura Tuesday ifike na hii baridi. Uende kwa ballot box utoe karatasi hivi, pate baridi imetetemesha Uhuru na Raila. Hadi sasa wameamua wakaribiane, wapashane joto, wako hapa karibu pamoja, waka box kamoja, wako na running nose, wanakaa ma running mate. Hii baridi ni Tricky sana, mnaifeel. Lakini nilikuwa Mombasa by the way, hakuna baridi kama hii. Mombasa huwezi pata baridi huko. Baridi iliangalia hivi kaona watu wa Mombasa ni wapole sana. In fact hata uende Mombasa ulize mtu story ya baridi, anaweza kupea answer mbili. Nakwambia ba ndio hii, Idi ameenda hivi. Baridi Mombasa hakuna kabisa. Iliangalia hivi ikaona watu wa Mombasa ni wapole sana, ikaamua kutuma joto ikawaharass huko. Hata ndio maana gavana wao unajua anaitawa joto, ni venye masomo ilimchemsha akageuka Joho. Watu wa Mombasa ni watriki, joto iko huko kabisa. Nilikuwa huko nikaona nikashangaa. Sasa shida ya joto ya huko imechanganyika na kitu kingine Tricky. Kuna umbu nyingi, joto na umbu, ushishanganyikiwa na hizo vitu. Unapataga wazungu huko Mombasa juu ya joto, hawaogopi umbu, wanatembea tu huko hivyo kwa beach, wamevaa ma curtain zao huko, hawaogopi hata public rights. Wanatembea tu hivi, hawaogopi. Unajua umbu anaweza uma Mswahili, halafu apitie mahali ya ume chokora, halafu akuje ume mzungu. Mzungu ageuke chokora aanze kubeba kamusi na gunia. Siasa inawapeleka hadi huku Nairobi. Nani hapa anaomba kiti yoyote? Niko na shida na ma MCA wenye wanaomba MCA. Hao ma MCA wamekuwa Tricky hata kuniliko. Na hizo vitu wanachagua kama niliambiwa zinaitwa sibo. Kuna MCA mmoja ameweka poster huko. Yeye aliangalia hivi akaona siasa imemvulisha kichwa. Akaamua kutumia balloon kama simbo yake. Kumbe mwenzake alipita akaona poster na balloon, akasema oh, huyu ndio tuko kwa mashindano na yeye. Yeye akaamua kutumia shindano kama symbol. Akaenda akatengeneza poster iko na shindano, akakuja akaweka hapa kando. Kando ya balloon, akaenda akijua huyo nitamtoboa. Lakini sasa tumeamua kuwasaidia. Tumeamua sasa mpaka kura zipigwe, tutawalindia polling station. Unajua mnaweza amka hiyo siku mkienda kupiga kura, mfike huko mpate hakuna polling station. Zimegeuka police station, mnaambiwa tu poleni. Poleni, poleni, polling station zilipotea. Poleni sana. So sasa hii tumeamua tumegawana ma polling station huku Nairobi. Sasa hatulali tao, kila mtu ako na polling station yake ya kulinda. Kila mtu. Sasa jana nikipiga maraundi nikiangalia kazi venye inaendelea, Piento nako kashalala. Kamelala hapo nje, nikakauliza mbona unalala huku nje? Mbona usilale huko? Kaniambia kanahisi baridi. Si usimame ukalale kwa darasa? Kaniambia hapana, kanataka kulala hapo karibu na school moto. Haka mtu kabaya kaka Piento hapo. Kanaogopaga madarasa, akaizi enda hata kwa darasa. Hata tukiwa shuleni kalikuwa kanaogopa. Hakumbuka tukiwa shuleni kitu ilifanya kaogope tukiwa kwa darasa. Mwalimu wa Kiingereza akakuja akatuuliza swali. Katuuliza ati tutamke mnyama mmoja mwenye jina yake inaanza na D. Kakainua mkono haraka, sijui kalijuaje. Mimi nilikuwa hapa kando.
Mwalimu akalenga mkono akaniuliza. Mimi nikasema dog. Kumbe Piento kwa akili yake ilikuwa pia dog. Na juu mkono yake ilikuwa juu. Mwalimu akamwambia, okay Piento, tuambie mnyama mwingine mwenye jina yake inaanza na M. Kabidi kamwambie my dog. Mwalimu akasirika akakaita hapo mbele, akakauliza ni nini? Nimekuambia utamke mnyama. Akasema pole mwalimu. Kaka bwana, niambie mnyama mwenye anaanza na I. Akasema I said my dog. Ushaipigwa kofi mpaka ukaona sakafu inakukujia, kumbe ni kuanguka unaanguka. Asanteni sana Nairobi.